Mtazamaji, taifa la Saudi Arabia ambalo linapatikana upande wa Uarabuni pamoja na taifa ambalo ni super power, nikirejelea Russia. Nadhani kwamba unaelewa Russia, taifa lake Vladimir Putin, wameweza kushukisha habari ambazo ni mbaya kwake Rais William Samoei Ruto, rais wa taifa la Kenya. Yaani mataifa haya mawili, baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuongeza ushuru ama ukipenda tax ama ukipenda VAT ya mafuta kutoka 8%, yani 8% up to 16% kwa petroleum products. Kitu hicho kimeweza kusababisha bei ya mafuta hapa nchini imeweza kupanda. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha mpaka taifa la Saudi Arabia pamoja na taifa la Vladimir Putin la Russia kuweza kushukisha habari ambazo si mzuri kwake Rais William Samoei Ruto, kuweza kushukisha habari za kuweza kumtishia Rais William Samoei Ruto? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuandamana nami niweze kukupakulia yale ambayo yameweza kujiri siku ya leo ya Jumatano tarehe 5 mwezi ni wa 7 mwaka 2023. Unajua siku nazo zinazidi kukimbia mtazamaji, iwapo kwamba kuna yale malengo ambayo ulikuwa ume set aside mwaka huu ulipokuwa umeanza, ingekuwa ni vizuri uweze kuangalia kale ka kitabu kako ambacho unaangalia uweze kuona ni yepi ambayo umeweza kutimiza. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali zidi kupiga subscription uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Na nachukua fursa yangu nzuri kabisa, na najua itakuwa ni makosa kabisa kama sijaweza kukurudishia shukurani yule ambaye alikwisha piga subscription hapo nyuma na ameweza kurejea hapa hivi aweze kupata updates. Jina langu jinsi ambavyo nimeweza kukufahamisha, nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1. Mtazamaji, taifa la Saudi Arabia, nadhani kwamba unaelewa taifa la Saudi Arabia ni taifa ambalo limeweza kuchukua kina dada kutoka hapa nchini Kenya kuweza kuwaajiri katika taifa lao. Limeweza kucreate job opportunities kwa wasichana hapa nchini pamoja na Wakenya katika taifa lao, pamoja na taifa ambalo ni super power lake Vladimir Putin la Russia limeweza ama yameweza kushukisha habari ambazo ni za kushtua kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kuongeza VAT ya mafuta ya petroli kutoka 8% hadi 16%. Mbona wameweza kufanya hivyo? Unajua kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto aliweza kuongeza VAT kutoka 8% hadi 16%, aliweza kusema kwamba anataka kugenerate income, kuweza ama kugenerate taxes, ndio hiyo income aweze kufanyia masuala ya maendeleo hapa nchini. Na kipindi ambapo aliweza kuongeza ile VAT, zile product ambazo zinakuwa imported kuja hapa nchini Kenya kama mafuta haya ambayo tunazidi kuzungumzia sasa hivi, kipindi ambapo yanaingizwa hapa nchini Kenya yanakatwa ushuru. Unaona mtazamaji, na ushuru umeweza kwenda juu. Na taifa la Kenya linategemea taifa la Russia lake Vladimir Putin kuweza kupata mafuta. Pia linategemea Saudi Arabia kuweza kupata mafuta. Unajua haya mataifa mawili, Saudi Arabia pamoja na Russia, ndio mataifa ambayo yanapea Kenya mafuta. Sasa ndio nashangaa mtazamaji, kuna kipindi cha urais wa tatu alikuwa anaitwa Mwai Kibaki. Mungu aweze kuilaza roho yake palipo na wema. Kuna kipindi ambapo uliweza kusema kwamba mafuta yameweza kupatikana upande wa Turkana. Hadi sasa hivi sijui kama hayo mafuta yameanza kutumika, kwa sababu uchimbaji wa mafuta uling'oa nanga kipindi ambapo alikuwa mamlakani kabla hajaweza kustaafu. Umeona mtazamaji? So tangia wakati huo hatujaweza kupata taarifa kwamba Mafuta hayo yameanza kutumika hapa nchini, ama waliweza kupea ile kampuni ambayo ilikuwa inachimba iweze kupata benefit kidogo. So baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuongeza bei hizo, mpenzi mtazamaji, Russia imeweza kutishia pamoja na Saudi Arabia, mataifa haya yameweza kutishia kuweza kupunguza supply ya mafuta kuja hapa nchini. Kwa sababu gani? Eti kwamba wanatozwa ushuru ambao ni mkubwa. Ukiweza kuangalia kipindi ambapo wanasafirisha mafuta hayo kutoka Russia, kutoka Saudi Arabia hadi hapa nchini, wanatumia gharama kubwa. Kwa hivyo na tena wanakuja kutozwa ushuru mkubwa. Ukiweza kuangalia sasa hivi ni double. Ni double kutoka 8% hadi 16%. Wachambuzi wa siasa hapa nchini wameweza kumwonya Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Wameweza kumwonya ni kwa sababu ameweza kuongeza tax ya haya mafuta ya petroli, wakiwa wanamwambia kwamba iwapo hataenda kufuata zile nyayo ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa anafuata, huenda hapa nchini tukakuja kushuhudia shortage ama crisis of shortage of petroleum products kama diesel, petroli, vitu kama hizo. Yaani kwa ujumla, ama kiufupi, mafuta ya petroli huenda yakapungua hapa nchini. Na unajua kipindi ambapo mafuta yameweza kupungua hapa nchini, kuna industry ambazo haziwezi zikarun without petroleum, mpenzi mtazamaji, huenda zikasimama. Kwa hivyo wachambuzi wameweza kumsihi Rais William Samoei Ruto kuweza kufanya kitu gani? Kuwekea mafuta ya petroli subsidy. Umeona mtazamaji, akishawekea subsidy mafuta ya petroli, huenda basi ushuru ukaweza kupungua kutoka 16% hadi 8%, ukaja mpaka penye ulikuwa 8%, ndiposa haya mataifa yasije yakapunguza ile supply ya mafuta ya petroli kuja hapa nchini. Tayari sasa hivi Russia pamoja na Saudi Arabia wameanza kupunguza supply ya mafuta ya petroli kuja hapa nchini Kenya kwa kima cha milioni 1.5 tons ama nini, kuna kitu kama tons, lakini nitakuchapishia hapo hivi uone. So imagine hiyo ni kwa siku, na unajua mafuta huwa yanaletwa hapa nchini Kenya kila siku, kila kukicha, kila siku, ndio tusije tukashuhudia upungufu wa mafuta hapa nchini. Iwapo basi tume ya EPRA ama shirika la EPRA ambalo linashughulikia masuala ya bei ya mafuta hapa nchini halitaenda kuangalia upya ile tax ambayo waliweza kuweka. Kumbuka kwamba nayo mahakama iliweza kusimamisha ile bajeti yake Rais William Samoei Ruto ya mwaka 2023/24 isije akafanya kazi hadi kipindi ambapo watakuwa wamesikiliza na kuweza kuamua ni vipi vipengele ambavyo vinafaa kufanyiwa uchunguzi ama kufanyiwa marekebisho, kama kipengele cha mafuta kuweza kuongezwa ushuru wa 16%. Kipengele hicho bado kinazidi kushughulikiwa mahakamani. Tuliona siku ya Jumatano ni city senator ama mbunge wa Rarieda Bwana Otiende Amollo akiwa anamenyana kabisa kupitia kwa njia ya video. Leo alikuwa anazungumza kupitia kwa njia ya video, nilikuwa nafuatilia hiyo kesi jinsi ambavyo ilikuwa inaenda. Bwana Okiya Omtatah, Otiende Amollo walikuwa wanazungumza kupitia kwa kanda ya video, yani wanaita virtual, kuweza kujaribu ile asilimia ya ushuru ambayo iliweza kusogezwa kutoka 8% up to 16 iweze kurejeshwa penye ilikuwa 8%. Umeona mtazamaji? So iwapo tume ya EPRA haitaenda kuangalia hizi bei ambazo waliweza kuweka mpya ya ushuru ya VAT ya mafuta, huenda basi taifa letu likawa pabaya na huenda tukaanza kushuhudia yale ambayo Saudi Arabia pamoja na Russia wameweza kutishia kwamba Huenda wakakatisha supply of petroleum products kuja Kenya kwa sababu ya ushuru mkubwa hapa nchini ambao umeweza kuwekwa naye Rais William Samoei Ruto. Je, maoni yako ni yepi mtazamaji, baada ya Saudi Arabia pamoja na Russia ambao ni mataifa ambayo tunategemea kwa petroleum products kuweza kutishia serikali ya Kenya kwamba huenda wakapunguza petroli zao ambazo zinakuwa supplied kuja hapa nchini kwa sababu ya ushuru ambao wameweza kuwekewa mkubwa wa VAT? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mengi zaidi. Tafadhali zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Usije ukacheza mbali.